Listen to all the opportunities that there are.
Vijana hao kutoka Kenya, Uganda na Rwanda wamenufaika na mpango wa kibiashara unaolenga kuboresha maisha yao unaofanikishwa na shirikisho la Afrika Mashariki kuhusu masuala ya biashara hasa kilimo.
Distinguished guests,
Usimamizi wa mpango huo ukiongozwa na rais wa shirikisho hilo Elizabeth Nsimadala unasema mpango huo uliochukua miaka 3 unatarajiwa kuwapa uwezo zaidi vijana ukanda wa Afrika Mashariki kujisimamia.
The youth are a little bit secluded in terms of financial access, because I believe for you to be a farmer in any African country, one thing that comes into mind, the basic is land. Do young people have land? Can we access those large tracts of land? Then that becomes a challenge.
We are engaging the private sector to support the youth in coming up with agri-enterprises and also the cost sharing and cost recovery models. We believe that these models will help to bring credit or capital closer to the youth so that more youth can engage in agri-enterprises.
Ni kutokana na hilo ambapo shirikisho la EAF limeandaa warsha ya siku 3 jijini Nairobi inayowaleta pamoja walengwa wa mpango huo, hii ikiwa ni kilele cha mpango ulioanza miaka 3 iliyopita.
The government of Kenya takes issue of youth in agriculture seriously. You are aware of many projects worth billions of shillings His Excellency the President Uhuru Kenyatta has launched to support the youth. I hope that this end of project workshop will help participants from Kenya, Rwanda and Uganda to compare notes on existing stroke out upcoming youth initiatives, and thus all of us can strategically develop supportive programs to handle issues related to youth in agriculture, access to finances, and other supportive services.
Mpango huo zaidi uliangazia kuhusu kuboresha ujuzi miongoni mwa vijana ili waweze kupata fursa ya kujitafutia mapato miongoni mwa masuala mengine.
In relation to
Martin Opio, K24 TV.